Amina. Ulevi umepiga kambi ndani yako, kuna vitu unamisi. Amina. Kuna vitu unamisi, kuna vitu, kuna sehemu umepwaya. Kwa hiyo kama una sehemu unapwaya, ina maana kwa Mungu hujafiti. Amina. Kama kwa Mungu hujafiti, kuna sehemu unapwaya, utapishana na ahadi. Amina. Mungu anataka unyooke hivi. Amina. Wamama wanapata muda mwingi sana wa kukaa na mama mchungaji. Samahani kwa kusema siri hii. Nimebahatika kukaa na mama mchungaji kwenye vikao vingi sana vya kanisa na shiriki. Yeye kama hataki na hajisikii kufanya, anakuambia kabisa kwa hili mimi hapana. Amina. Anakuambia hili mimi hapana, hili mimi sikubali. Ndivyo alivyo. Amina. Kwetu sisi tukoje? Unajua ni mbaya sana kukulikubalia jambo afu baadaye ukaenda kuisambaza sumu ya kulalamika. Amina. Si sumu ya kulalamika, ukafanya hata yule aliyekuwa amekusudia kufanya sasa akaahirisha kufanya. Chanzo ni nani? Unajua malalamiko yanaweza yakawa yamebeba wengi nyuma. Amina. Unaweza ukawa unalalamika, lakini unalalamika kwa nani? Kwa mfano, mimi ni mzee wa kanisa, Mungu kanichagua kupitia mtumishi wake nitumike pale, lakini mimi ndio niko mstari wa mbele kulalamika. Amina. Kumlalamikia mchungaji, wa shirika wakija, mimi mwenyewe nalalamika, mimi mwenyewe nalia. Sasa nani wa kumsaidia mwenzake? Mzee wa kanisa mwenyewe anamlalamikia mchungaji, analia. Amina. Sisi ambao hatuna chochote tutafanyaje? Tutalia. Nyenyekea. Amina. Fanya inavyopaswa, enenda unavyopaswa, ili tuufikie msamaha. Ni ahadi ambayo Mungu ametuahidi. Amina. Lakini endapo tukitimiza masharti. Amina. Watu wanaoendaenda kwa waganga wa kienyeji, ukikaa nao huwa wanapewa masharti ya kufanya. Akikosea masharti anasema hawabarikiwi. Amina. Wanaokwenda kwenye ulimwengu wa giza hawabarikiwi. Sisi tuko kwa Mungu. Amina. Kuna masharti ya baraka zetu. Amina. Baraka za Mungu nazo zipo na masharti. Amina. Utende wema, utakatifu, matendo yanayompendeza, uenende katika njia inayomfaa. Hapo ndipo nitakapokubariki. Kwa hiyo kumbe tukikengeuka, amina, tukikengeuka hatuwezi kuupata msamaha. Tuna ahadi ya msamaha. Siku ile yule mama akasimama hapa mbele akaongea mengi sana. Mama Mwita akasema, akaomba msamaha kwa mengi yaliyoendelea. ACD yalikuwa mazito. Amina. Kwa macho ya kawaida unaweza ukazani alikuwa anamuomba msamaha yule mtu aliyekosewa, lakini ule msamaha ulikuwa umeambatana na aibu ndani yake. Amina. Ule msamaha, wewe ni kiongozi wa kanisa. Amina. Wewe ndiye mchungaji unayeongoza watu, afu unasikia analalamika, unajisikiaje? Amina. Na nzuri au mbaya zaidi, tumempa mic, ulimwengu unasikia. Amina. Mimi nilichokiona pale kwa macho yangu ya nyama, nilichokiona pale kwa macho yangu haya ya kutazama, kuna mtu alisema neno. Amina. Ni kweli aliyesema yupo katikati yetu. Amina. Lakini kuna yupo yule aliyelibeba lile neno na kulipeleka. Amina. Aliyebeba lile neno na kulipeleka, nadhani naye ni mbaya zaidi. Amina. Kinaweza kikawa kirusi. Unajua nzi sio mbaya. Amina. Mbaya anaweza akawa mtupa uchafu. Bila uchafu nzi hauguzi kipindupindu. Amina. Kwa hiyo tunapata kipindupindu kwa sababu huyu mama, huyu baba alifanya uzembe wa kumwaga uchafu mahali pasipostahili. Nzi akatua pale. Nzi alipotua pale akabeba ule uchafu akatua nao kwenye chakula. Alipotua nao kwenye chakula, mwenye chakula akaula. Alipoula akaanza kuugua, akaugua kipindupindu. Akaharisha na tukampeleka hospitali kutumia gharama kubwa kumtibu. Kwa hiyo kunaweza kukawa kuna shida na msemaji wa neno. Amina. Yale maneno mabaya yaliyokuwa yanamsema mtu, lakini hata aliyechukua lile neno akampelekea yule mtu. Amina. Haijulikani aliongeza chumvi au alipunguza chumvi. Amina.
Na yule aliyepelekewa kwamba hii imekuwa hivi anajisikiaje? Kuna mlolongo wa vitu. Amina. Kwa hiyo tuulizane, wangapi walishawahi kuua? Nyosha mkono juu kama ulishawahi kuua. Unaweza ukashiriki kumuua mtu bila kujua kama unamuua mtu. Amina. Unaweza ukamuua mtu kiroho, ukamkatisha tamaa kabisa asisali. Amina. Maneno ya yule mama yalinipa kutafakari sana. Kuna moja, mbili, tatu, kuna wageni hatuwaoni.